Tumsifu Yesu Kristo. The Servant Media inakuletea masomo ya kila siku na mimi msomaji wako Patricia Sim. Iwapo hujasubscribe, karibu subscribe ili uwe wa kwanza kupata masomo haya. Jumanne ya tarehe 9 mwezi wa 3 2021, juma la tatu la Kwaresma. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Danieli sura ya 3 aya 25 na aya 34 mpaka 43. Ndipo Azaria akasimama akasali hivi, akifumbua kinywa chake katikati ya mto na kusema, usituache kabisa kwa ajili ya jina lako, wala usitangulie agano lako na kutuondolea rehema zako. Kwa ajili ya Ibrahimu umpendaye na kwa ajili ya Isaka mtumishi wako na Israeli mtakatifu wako, ambao uliwaahidia ya kuwa utazidisha uzao wao kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani. Maana sisi, e Bwana, tumekuwa duni kuliko mataifa mengine yote na kudhulumiwa leo katika ulimwengu wote kwa sababu ya dhambi zetu. Sasa hakuna mfalme wala nabii wala kiongozi, hakuna dhabihu wala kafara wala sadaka wala uvumba wala mahali pa kutolea dhabihu na kuona rehema. Lakini kwa moyo uliovunjika na kwa roho nyenyekevu tukubaliwe nawe, na sadaka yetu iwe machoni pako leo kama dhabihu za kondoo waume na ng'ombe, na kama kondoo wanono 10,000. Nasi tukufuate kwa unyofu, maana wanaokutumainia wewe hawataaibika. Na sasa tumekutafuta kwa moyo wote, tunakucha na kuutafuta uso wako. Usitufedheheshe, bali ututendee kwa kadri ya fadhili zako, sawasawa na wingi wa huruma zako. Utuokoe kwa kadri ya maajabu yako, na kulitukuza jina lako, e Bwana. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako. E Bwana, unijulishe njia yako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Kiitikio. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako tokea zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu wala maasi yangu, E Bwana, kwa ajili ya wema wako. Kiitikio. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako. Bwana yu mwema, mwenye adili, kwa hiyo atawafundisha wenye dhambi njia. Wenye upole atawaongoza katika hukumu, wenye upole atawafundisha njia yake. Kiitikio. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako. Injili inatoka Mathayo sura ya 18 aya 21 mpaka 35. Petro alimwendea Yesu akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mke wake na watoto wake na vitu vyote walivyonavyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni. Mtumwa yule akatoka akamwona mmoja wa wajoli wake alimwia dinari 100, akamkamata akamshika koo akisema, nilipe uiwacho. Basi mjoli wake akaanguka miguuni pake akamsihi akisema, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Lakini hakutaka. Akaenda akamtupa kifungoni hata atakapolilipa ile deni. Basi wajoli wake walipoyaona aliyoyatenda, walisikitika sana, wakaenda wakamweleza bwana wao yote aliyoyatenda. Ndipo bwana wake akamwita akamwambia, ewe mtumwa mwovu, nalikusamehe wewe deni ile yote uliponisihi. Nawe je, haikukupasa kumrehemu mjoli wako Kama mimi nilivyokurehemu wewe? Bwana wake akaghadhibika, akampeleka kwa watesi hata atakapolilipa deni lile lote. Ndivyo na Baba yangu wa mbinguni atakavyowatenda nyinyi msipowasamehe kwa mioyo yenu kila mtu ndugu yake. Injili ya Bwana. Mtakatifu Fransisko wa Roma, mtawa na mwanzilishi wa shirika, utuombee. The Servant Media inakutakia siku njema na Mungu akubariki.